Wanajua ushuhuda Mungu aliyowapa katika jangwa, wanajua miujiza aliyoitenda kupitia Musa. Utawaambia nini? Kwa sababu ushuhuda wanauona na waliuona na wanaojua na wanaendelea kushuhudia. Haleluya. Sasa angalia tabia ya wana Israeli wale walioamini kwanza, wakati wanaanza kutolewa Kanaani, wanaanza kutolewa Misri. Alafu angalia tabia za wana Israeli baada ya kuingia Kanaani, wamekwisha mjua Mungu wao. Injili ambayo Mungu aliwanyanyua mashahidi wake, manabii wake, wakawaonye katika nchi ya Kanaani, ilikuwa ni ngumu. Waliwaua manabii. Walikuwa wakienda kuwahubiria, wanawaambia huyo Mungu unayetuambia sisi, unatuambia Mungu gani tusiyemjua? Bwana Yesu asifiwe. Wana Misri wako Kanaani na wamekwisha mjua Mungu wao. Aina ya injili wanayoitaka ni injili ambayo ni ya tofauti kidogo, kwa sababu hawa wamekwisha mjua Mungu tayari. Unakwenda kuambiaje juu ya Mungu wao? Unakwenda kuambia nini juu ya Mungu ambaye tayari wanamjua, ila wameamua kumwasi pamoja na kwamba wanamjua? Unaenda kuambia nini? Utaenda kuambia usizini? Kwani yeye hajui kwamba amezuiwa asizini? Bwana Yesu asifiwe. Utaenda kuambia nini? Unaenda kuambia wewe usiibe wakati amri 10 wamezikalili kichwani na bado wanaiba. Utaenda kuambia nini? Lakini kumbuka, wakati wako Misri hawamjui Mungu, hawajai kuona ukuu wake. Wakati wanasikia injili kwa mara ya kwanza kutoka kwa Musa, wote waliamini. Na waliposema sasa, Musa aliposema sasa na wakomboa na tunaondoka sasa, angalia vizuri, wote walifungasha virago vyao. Hakuna waliompinga wakasema sisi Bwana, sisi tumeamua tubaki Misri. Wapo Pastor Gideon, wapo. Wote walifanyaje? Ni mara ya kwanza wameona Mungu wao, lakini baada ya kumzoea Mungu wao, baada ya kumjua Mungu wao, wameletewa manabii, wamewapiga mawe. Haleluya. Sasa ni majira na nyakati ambazo tunabidi tuzitambue. Sawa? Na kila majira na nyakati kuna neema yake ambayo Mungu huiachilia kwa majira na nyakati hizo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa neema ambayo Mungu aliachia kipindi anamtuma Musa sio neema iliyohitajika kudili na Waisraeli waliokuwa Kanaani. Sio neema sana. Niko na mtu mmoja. Ndicho ninachokimaanisha hivi, walokole au watu ambao walipelekewa injili miaka ya 90 na 80, ndio hao hao watu wa leo wanamjua Mungu. Mara ya kwanza walisikia kwa mara ya kwanza wakaamini kwa mioyo yao yote. Sasa hivi wamekengeuka, pamoja na kwamba wanamjua Mungu. Sasa unaenda kumwambia nini huyo mtu ambaye anamjua Mungu ni hali ameshakengeuka? Unaenda kumwambia nini wakati anamjua huyo Mungu unayemletea? Unaenda kumwambia nini? Unaenda kumpelekea ushuhuda gani akusikilize? Haleluya. Kwa maana hiyo, neema waliotembea nao wazee wetu tunawaheshimu, tunajifunza mengi kutoka kwao, lakini tunatakiwa kujua majira na nyakati na aina ya watu ambao Mungu anatutuma kwao. Bwana Yesu asifiwe. Tunabidi tujue ya kwamba ile neema na wingu waliotembea nalo wazee wa miaka ya 80, Mungu aliloachilia lile wingu la kukutana na kutafuta watu, sio wingu hilo hilo, sio ambalo tutatembea nalo sisi, sio hilo hilo. Hakika kama utatembea nalo wingu la muda ule, inawezekana kama una wito basi ukaishia katikati au usifanikiwe kufika katika mahala ambapo Mungu alitaka ufike. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wingu, kuna neema ambayo inabidi tutembee nayo sisi wa sasa hivi, ambayo itakuwezesha ukaenda kumwambia mtu ambaye anajua kwamba kuzini ni dhambi na bado anazini, na uende umwambie usizini na akusikilize na ache. Kuna neema inahitajika ya kwenda kumwambia mtu ambaye anaiba na uende umwambie wizi ni dhambi na akusikilize, na alihali anajua kuwa ni dhambi na akusikilize ache. Kuna neema nyingine ambayo inabidi tutembee nayo katika kizazi hichi cha mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Tukitaka kutembea na neema ya wazee, sasa simaanishi kwamba ni vibaya, samahani, sawa, tunahitaji hiyo neema, lakini wao kuna gharama wazee walizilipa. Walipiga magoti, wakasugua magoti, wakafunga na kuomba, wakapewa vazi fulani.
Ambao walitembea nao. Sasa ile vazi tunalihitaji ili tuivae, lakini kwa nyakati na majira yetu yawezekana hilo vazi lisitende kazi. Haleluya. Injili ya mwaka 90, kazisikilize. Kama kuna kaseti nenda kazisikilize. Injili ya mwaka 90, kaisikilize leo. Kaisikilize leo. Kwa sababu tayari umekwisha jua Yesu ni nani. Hauhitaji mtu tena aje akwambie okoka leo, Yesu anakupenda. Nije nikwambie hivyo okoka leo, wewe hujaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Wewe una rafiki yako nyumbani ameokoka na akaacha, na nenda mwambie okoka. Unamwambia nini? Unamwambia nini kitu ambacho hajui? Haleluya. Kuna neema pamoja na kwamba iko ya wazee, kuna neema ambayo tunahitaji kuitafuta sisi. Kuna mahali ambako inabidi tulipe gharama, twende Sayuni kwa magoti na kulia na kufunga, tumwambie Mungu, kwa kile ulichoniitia kwa majira na nyakati na kizazi cha sasa, kuna neema ya kunibeba ili niweze kuingia katika mioyo yao na kubadilisha nia zao. Ile neema ndiyo nahitaji niweze kutembea nayo katika kizazi hichi kilichokengeuka. Bwana Yesu asifiwe. Nje na hapo, okay, ni wangapi ambao tumeshajaribu kuwakaribisha watu majirani lakini hatusomeki? Ni wangapi? Amen. Asante sana, asante sana. Unaona kanisani hapa tuko na watu wengi. Mmenyosha watu wangapi? Hebu nyosha tena. Sasa si kwamba shuhuda hazifiki, sio kwamba hamfanyi kazi, eh? Lakini kuna kitu. Unajua mimi nimesimama hapa, sina wahubirie. Neno langu ninaloitamka, sawa, kumhubiria mtu kuko na mambo mengi mapana. Kwa sababu unayemhubiria, kwa mfano, wewe ni mtu unaenda kumhubiria rafiki yako, unaenda kumhubiria jirani yako. Kabla hujafungua kinywa chako, matendo yako yameshazungumza tayari. Bwana Yesu asifiwe. Nia wewe umeshazungumza, yani injili yako ishamfikia kabla ya wewe hujaenda kumwambia karibu. Unavyoishi naye, unavyoishi katika jamii, unavyoonekana wakati uko sokoni na unavyoonekana wakati uko kanisani na unavyoonekana wakati uko mtaani. Injili yako imefika tayari. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka hapo wewe ni shuhuda, kwa sababu hata Petro aliambiwa hata kutembea kwako unafana nani? Kwa injili imekwisha tembea mbele yako kabla wewe hujazungumza kinywa kuongea na jirani yako. Hiyo ni tofauti na utoke hapa uende Kilwa, eh? Tumeanzisha kongamano huko, twende tukahubiri injili. Watu wa kule hawakujui, watasikiza neno lako. Lakini anayekujua, jirani yako, ndugu yako, rafiki yako, umeshamhubiria tayari kwa matendo yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kitu cha pili cha muhimu sana, ushuhuda ulioko ndani yako, unamata sana wakati unapeleka neno kwa mtu. Moyo wako ndio huzungumza. Sasa inategemeana na ile neema ambayo umeibeba, ambayo Mungu amekupatia. Lakini ushuhuda wa moyo wako, unapotamka neno ili hali moyo wako haujakaa sawa na Mungu wako, eh? Maana yake neno lako linakwenda likiwa kavu katika masikio yanayekusikiliza. Kumbuka, anayebadilisha mtu si wewe. Wewe ni mjumbe, unapeleka ujumbe. Anayebadilisha mtu ni nani? Ni Mungu, eh? Sasa anabadilishaje mtu? Sauti yako ni kama wakati tunazungumza. Okay, sawa. Hii mic ninapoongea hapa, hii mic inahitaji betri, si ndio? Ili nisikike huko. Nikiondoa betri hapa sisikiki, si ndio? Au betri zikiishiwa nguvu. Amen. Hallelujah. Amen. Mic inaweza kufanya kazi. Okay, tunaendelea. Hallelujah. Amen. Betri iko alive, eh? Betri inafanya kazi, ina charge ndani, sawa? Sasa sauti inayoiongea hapa sio nguvu yangu. Yaani mimi ninachoongea hapa, jirani si anasikia? Wanaopita barabarani wanasikia. Aha.
Sauti yako unapoenda kumhubiria mtu, kama betri ndani halina chaji, sauti yako itakuwa.
Mimi huyo mtu kichwa chake kiko barabarani. Malengo yangu ninapohubiri, anayepita barabarani hanisikie, ndio? Anayepita barabarani hanisikii, ila nitajihisi kama nasikika. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini nikizungumza hapa nasikika. Haleluya. Sasa unapokwenda kushuhudia mtu, unapopeleka injili ya Kristo kwa mtu, maana yake kama ndani hakuna Roho Mtakatifu, lile neno lako unalolitamka halina uhai. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Neno lako unalolisema halina mbegu, halina uhai. Mbegu ile imekauka, ni hindi lililochomwa, ni karanga iliyochomwa au iliyokaangwa. Nakwambia haipande na imwagilie mafuta maji, haitaota. Bwana Yesu asifiwe. Neno lako unalolitamka ni lina nguvu. Ninapotamka hapa, kinachotokea hapa ni nini?
Ni vibration. Sasa kama umesoma soma kidogo unapopita huko kwenye majaribio, kuna kitu kinaitwa vibration. Ninapozungumza hivi ni waves. Sawa, sauti haionekani, ndio? Lakini kinachofanyika hapa ni chords za koo na ulimi unafanyaje? Kwa hiyo sauti inatoka, ndio? Inapotoka ni waves, sio kitu cha kusikika. Lakini hizi waves zinapokelewa na vitu kwenye mic vinaitwa receivers, vinabadilishwa na kuingia katika na huu mfumo unapelekwa kwa mfumo wa waves na frequency, vinaenda kupokelewa kwenye receiver ya kule, ambapo hapa hakuna kinachounganisha, si ndio?
mfumo wa umeme,
Lakini tunakwenda kusikia kule kwenye speaker ziko amplified, sauti inasikika kwa ujuu Amen.
zaidi. Haleluya. Sasa sauti yako unapokwenda kumshuhudia mtu mmoja,
sauti yako inatakiwa iwe na mbegu,
na hiyo mbegu ni kwamba umejazwa Roho, una nguvu ya Mungu na moyo wako uko sawa na Mungu wako. Unapotamka neno lako, maanake
umesema ushuhuda ambao utatoka kwako utaingia kwa moyo wa mtu.
Wewe sehemu yako
lakini
kazi ya kuamplify, kazi ya kufanya sauti uliyoiachilia kwa huyo mtu ikawa juu na kusikika kwa ukubwa, ni ile ambayo Mungu anaifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Sauti yangu imekuwa amplified na speaker. Haleluya. Amen. Kazi yangu ya kuzungumza nimemaliza.
Kazi yako ya kupeleka injili umemaliza kwa kumpelekea ushuhuda, lakini hakikisha
mdomo wako,
mic yako ina betri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uhai ndani. Moyo wako kama hauna ushuhuda wa Kristo ndani, kama hauko hai, hauko sawa na Mungu wako ndani, ukapeleka neno la ushuhuda kwa jirani yako, maana yake utakuwa umepeleka sauti yako kavu, umefanya biashara ya mbegu ya karanga iliyokaangwa. Bwana Yesu asifiwe. Umemaliza kazi yako ya kuhubiri, kazi iliyobaki ya nini? Ni ya Mungu. Yeye ndiye ataamplify, yeye ndiye ataipa nguvu sauti yako kwa sababu ina uhai ndani. Mungu ataanza kumwagilia ile mbegu, Yule mtu akikaa anaanza kumbuka, okoka, acha tubu, Akilala anasikia sauti tubu. Sasa ile inasababishwa na uhai, ni mbegu inaanza kuota, inaanza kutoka mizizi, Ni kazi ya Mungu anayoifanya, ni amplify. Kwa yule sauti yako inasikika kwa ukubwa kuliko ambavyo hata ulimwambia wewe. Wewe ulimnongoneza, ila ndani ya kilala akiamka unasikia acha acha, sauti yako inajirudia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa injili yetu ya leo tunahitaji vazi la kudili na hali halisi ya ulimwengu tulio nao leo. Sawa? Lile vazi alilovaa Musa kutoa Wanaisraeli Misri, lile vazi tukilivaa leo yawezekana lisitende kazi katika ukamilifu wake. Nakwambia kweli. Kwa sababu kipindi cha Musa hakukuwepo na smartphone, hakukuwepo na websites ambazo ukiandika baadhi ya websites www una access mapicha ya ovyo ya kumkamata mtu nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunahitaji neema fulani kwa sababu majira yetu ni majira mengine na hali nyingine za uhalisia wa kuishi. Kwa hiyo tunahitaji neema fulani, tunahitaji vazi fulani la mbingu ambalo litatupa mafuta tutakayotembea nayo ya kudili na uharibifu ulioachiliwa na giza katika kizazi hiki. Bwana Yesu asifiwe. Samahani. Somo nililoliandaa mpaka sasa sijalianza. Haleluya, makofi kwa Yesu.
Mpaka sasa hatujaanza somo, kwa hiyo ilikuwa ni ukaribisho. Haleluya! Sasa kama umechoka utanisamehe sana. Bwana akusaidie. Amen. Kama umechoka mpaka sasa, hii sehemu uliyoifanya ni sadaka tosha kwa Mungu wako, sawa eh? Kwa hiyo hakuna atakaye kuhukumu. Ukijisikia umechoka choka, najua na hii ni jioni, inawezekana mwili hauko sawa, unaruhusiwa kwa kile ulichokipokea mpaka sasa hivi. Naamini kabisa kinatosha. Kama kuna mbegu, basi Bwana ataitendea kazi. Unaruhusiwa ukapumzika kidogo dakika 10 alafu urudi. Haleluya. Amen. Sasa tuende kwenye somo au tuende kwenye somo? Eh? Aha, kuna mwingine anasema tu na akisema yaani kwanza hapa penyewe, yani kwanza nilikuwa na ratiba zangu hapa, angalia muda. Mbona muda haukimbii kimbii eh? Kwa hiyo tunahitaji neema katika kipindi hichi cha nyakati za mwisho, kwa sababu jinsi ambavyo shetani anaachilia mawakala wake ni tofauti na kipindi kingine chochote katika historia ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Utandawazi umekuwa ni mkuu sana kupita historia ya dunia iliyowahi kuwa. Leo linatokea bomu limerushwa Iran, eh? Sasa umelala kitandani saa 7 usiku, limerushwa saa 6, wewe habari unazo tayari. Haleluya. Umeweka miradi yayo pale, akiposti tu pwe, unasikia notification, ai, umefungua umeona, ai, Iran mabomu 10, Israeli nini ile domu ya nini? Iron Dome, eh? Imetobolewa. Nasema domu inatobolewa. Haleluya. Hiyo ni saa 7 usiku. Dunia ambavyo imekwenda. Zamani ilikuwa jambo likitokea, enzi hata za uhuru, juzi hapa sio miaka mingi sana, enzi za uhuru wa nchi, jambo likitokea linachukua muda mpaka lifike kwa watu. Nasikia kuna story, sio mimi, kuna story nimezisikia kwamba kuna mkuu mmoja wa nchi, yeye alikuwa na TV kipindi hicho, wenzie wote hawana TV. Kwa hiyo tukio likitokea, kwa mfano ni Marekani, anakuja anasema natabiri. Haleluya. Sasa sitaki kufungwa kamba, niishie hapo. Kama umeelewa umeelewa, na Bwana akusaidie. Sasa hiyo ndio ilikuwa dunia ya miaka hiyo. Lakini dunia yetu hii leo, tukio linatokea Uarabuni, taarifa unazo. Ajali tu, yani ajali tu ya ndege, eh? Ajali tu ndogo, yani hata ya gari tayari unapita tu mwe, unaona imetokea ajali jana, kituo cha mafuta Malaysia kimeungua. Sasa wewe na Malaysia wapi na wapi? Lakini taarifa unazo, si ndio? Sasa dunia yetu sio Misri ya zamani. Misri ilikuwa ni nchi, tena sio nchi tu, ni eneo fulani. Ni kama Dar es Salaam tuseme, kama ilikuwa inafika. Ni Misri. Maana yake ukisema Misri sio nchi nzima, ni sehemu ya mji, sawa? Sasa wakati Musa yuko Misri na changamoto za Kimisri na wana wa Misri walikuwa na changamoto zinaeleweka kwamba shida ya hapa ni 1 2 3, ni utumwa, si ndio? Lakini sasa hivi kuna shida watu na wakomboa sio kutoka kwenye utumwa wa kazi, eh? Kuna utumwa wa mambo mengi wanahitaji kuokolewa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Mara hawa wanatafuta mali, wanataka waganga, mara hawa wanatafuta uzao, hawana uzao, wanabidi aende sijui kutafuta watoto kwa mara hawa wako ni vijana wako kwenye YouTube na nili huko kwenye websites za ovyo, mara huyu yuko kwenye dating site anatafuta mchumba, mara huyu vurugu tu, teknolojia imeleta. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shida tunazodili nazo sio moja. Kwa hiyo hata neema tunayohitaji kuokoa kizazi chetu haiwezi kawa sawa na neema ambayo ilihitaji kutoa wana Misri, wana Israeli Misri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sawa. Kwa hiyo Tunatakiwa kujua majira na nyakati ambazo Bwana ametuitia katika kizazi chetu cha sasa hivi. Tupo katika nyakati za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Tuko katika nyakati za mwisho. Niliwahi kuwafafanulia hapa siku, sijui kama mnakumbuka. Katika uumbaji siku 6, siku 7 zile zina maana yake. Sawa? Katika historia ya uumbaji. Sasa sina muda wa kuanza kukumbusha, lakini kama nitakuwa na muda nitakumbusha kesho afu tutaendelea. Lakini zina maana yake. Kwa sababu Biblia inatuambia siku moja mbinguni sawa na miaka 1000 wapi? Duniani, si ndio? Si ndio? Sawa, nadhani kitabu cha kwanza wa kwanza Petro 3:4 kama sikosei, kama nakumbuka vizuri. Siku moja mbinguni sasa na miaka 1000 duniani, si ndio? Sasa kuna jinsi ambavyo nitawaelezea muone jinsi gani ambavyo tuko katika nyakati za mwisho. Nitawakumbusha kwa sababu nishakufundisha. Nitawakumbusha ili tuone ni nyakati gani tuliopo na tuko katika majira yapi. Kwa kila nyakati na majira kuna neema yake ambayo Mungu huiachilia kwa watu wake kudili na nini? Na nyakati hizo. Kwa hiyo Elia alipewa mafuta ya kudili na nyakati zake, akapewa mafuta ya kushusha moto mbinguni na kupigana na Yezebeli. Ha? Lakini Yezebeli wa enzi hizo alikuwa anaonekana kwa macho. Haleluya. Yezebeli wa enzi hizo alipofanya vita na Elia alikimbia, alijua akajifiche wapi, aende mbali naye. Yezebeli wa sasa hayuko tena mwilini, yuko rohoni. Utakimbia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Yezebeli wa leo anasema lazima usiku hautaisha, nasema kichwa cha Elia nitakikata. Eh? Yezebeli wa leo utamkimbia uende wapi? Yezebeli wa leo yuko rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo neema iliyombeba Elia enzi hizo na hekima aliyoitumia kumkimbia Yezebeli, yawezekana leo ukaitumia na ukafeli. Utasema uende milimani ukakae. Wewe unaweza kwenda mlimani, wewe unaweza kwenda kuishi mlimani. Wewe dada, Bwana Yesu asifiwe. Wewe utaenda kukimbilia mlimani. Ukimbie vishawishi vya dunia, utakimbia. Ukimbie YouTube na Instagram na akaunti zetu, zile website, utakimbia. Dada, kweli utakimbia. Huyo Yezebeli amekuja katika mfumo mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunahitaji neema nyingine. Neema ambayo ukimtamkia mtu neno sio tu atasikia. Sisi tunahitaji neema ambayo ukitamka neno ni kama vazi. Bwana Yesu asifiwe. Halitakaa tu moyoni, litamka vup, kama wingu. Yaani ukisema tubu, ukisema okoka, ukisema fire, yani mtu kule kama anaona rohoni, anaona ni kama wingu fulani, ni kama jacket, ni koti limekwenda limevaa, vu, limemfunika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa kuna neema ambayo sisi tunahitaji ambayo inabidi tusaidie kupambana na Yezebeli wa rohoni. Ametoka mwilini, yuko rohoni. Tunahitaji neema ya kupambana na Yezebeli aliyegeuka kutoka mwilini akaenda rohoni. Kwa teknolojia tunayokwenda kuitumia kwa ajili ya kupambana na Yezebeli. Sasa katika vita ya kiroho kuna hekima tatu. Katika vita za kiroho kuna hekima tatu. Kuna hekima moja inabidi upambane. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hekima nyingine inabidi utulie. Haukimbii na hauhukumu na haupambani. Unanyamaza, Bwana anafanya kazi yake. Haleluya. Na kuna hekima nyingine inabidi utoke mbio. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati wa kupigana, kuna wakati wa kunyamaza na kuna wakati wa kukimbia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunahitaji hiyo neema ya aina yetu na kizazi chetu ili tupate kujua wakati wetu ni upi wa kupigana, ni wakati gani wa kunyamaza na ni wakati wa kukimbia ni upi. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, neema waliotembea nayo wazee wetu wakina Kulola, sawa eh? Sio kwa ubaya naitaja. Wazee wetu ile neema waliotembea nayo ni bora na ni muhimu kwetu kwa sababu tujifunze na itubebe, sawa? Lakini neema ya utendaji kazi, neema ya kumdhihirisha Mungu kama wao, majira na nyakati vimekwisha achana, sio sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kulola alikuwa akitembea, anatembea na mguu kutoka hapa anapita Anapita anakwambia alikuwa anaweza kutoka wapi? Mwanza mpaka Tabora, kama mmesikia historia zake, sijui Mwanza mpaka wapi, na mguu anapita. Sasa enzi hizo ni miaka kumbuka ya ngapi? Ya 90 huko. Enzi hizo mapori, ukiambiwa Tabora ni ka center tu. Na enzi hizo mimi nyumbani kwetu nimeishi mimi, nimeona wale mbwa mwitu, sawa, milimani nimewashuhudia. Siku moja tuko mlimani kwenye kichaka, tulikuwa tunatafuta, nilikuwa nakumbuka niko na dada zangu wawili, nilikuwa mimi, dada yangu mkubwa mmoja na anayefuatia ambaye namfuatia, yani dada yangu mimi, dada yangu anayemfuatia na dada yangu anayemfuatia akiwa watatu. Sasa tuko mlimani juu kabisa. Ule mlima ulikuwa ni kilima afu mteremko wake ni umeshuka vibaya, yani huwezi kukimbia ukashuka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuko kwenye sehemu tunatafuta, ilikuwa tunakatakata majani enzi hizo. Enzi hizo najua kuna wengine hapa na nikitazama nyote ni wazee wenzangu, jipigeni makofi. Naona wote tumezeeka hapa. Vijana vijana, kwa hiyo vijana wa miaka 90, na mimi miaka ya 90. Mnaonaje hapo? Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nasema miaka ya 90, Sasa kama wewe ni wa 2005 utanisamehe. Haleluya. Sasa wazee wenzangu wa miaka ya 90, enzi hizo nyumba zetu wengi zilikuwa wanatandika nyasi. Sasa hivi si wameboresha, unakuta nini? Tiles, yes, sakafu. Enzi hizo sisi tumekaa na nyasi ndani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati tunatoa nyasi kule mlimani, tunakata nyasi kwenye kichaka, akawepo huyo mbwa mwitu. Sasa huyu dada yangu mmoja anayemfuata, huyu dada mkubwa akasema, kuna mbwa mwitu. Alafu mimi mbwa mwitu ni juu ya kilima kabisa. Yule mmoja hakutaka hata kugeuka ahakikishe huyo mbwa mwitu kwanza. Yeye aliposikia mbwa mwitu, alikuwa uelekeo, alikuwa ameangalia kule chini, hakujali kwamba ule ni mbio. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi naangalia huku mbwa mwitu, nasikia huku yo. Naangalia kule, naona dada ameanguka. Kwa sababu mbio alizotoka nazo nadhani, haleluya. Mnazijua zile, kama mmepita kidumu na mfaki, mnazijua zile kitu wanaita adrenal gland. Zile mambo uwaga za kustukiza, unakutana na shimo ile ya kustuka, unastuka mpaka kule, afu unaangalia umbali mpaka hapa ni mimi nimeruka. Mnazijua hizo? Sasa yule dada yangu nahisi ile sasa aliposikia mbwa mwitu. Sasa kuna jina la kilugha inaitwa hiyo, si watajii. Akatoka. Kwa hiyo mimi naangalia hivi nasikia kule ni kilio, nakuja kuangalia hivi mteremko, alidondoka bado akachuruzika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa bahati mbaya wakati anadondoka hapo alipiga goti kwenye jiwe, kwa sababu ilikuwa ni mlima una mawe, Ulimpasua. Bwana Yesu asifiwe. Nakuja kuangalia goti limepasuka karibia nusu, hichi kidude cheupe hichi kinaonekana. Haleluya. Aha, sasa shetani ameingia kati. Nilikuwa mahubiri yangu yamefika wapi? Hii story tumeishia wapi? Shetani ashindwe kwa jina la Yesu. Sasa kuna watu wako vizuri, nilikuwa tu nataka nione kama je, tuko pamoja au niko na jubilia peke yangu. Hale makofi kwa aliyenikumbusha. Sasa mbwa mwitu akapasuka. Story sasa imekuwa ndefu, naona inajifanya inataka kuingia kwenye mahubiri yetu. Akapelekwa. Sasa hiyo nilikuwa naisema ni enzi hizo. Sawa? Enzi hizo wanyama walikuwa hadi karibu na makazi ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule mzee anatembea peke yake kwenye nyika, anakuambia kwamba hadi simba walikuwa wanamsindikiza. Sasa usiniulize mimi sikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Na usiseme muongo, wewe kasikilize historia zake Wewe ndio utajaji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini historia yake zinasema alikuwa anatembea peke yake. Mtu anatoka umbali wa mkoa mmoja hadi mwingine kwa mguu, anapeleka injili, na anapofika kwenye sehemu anapopeleka injili anahubiria watu, hakuna hata huyo mmoja anaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ametembea mkoa kwa mkoa na amepita katikati ya nyika, amekutana. Kumbuka enzi hizo wanyama walikuwa ni njenje. Uongo mzee Saidi? Uongo mzee wangu pale? Hawa wazee wana ushuhuda. Wewe utakuwa umewinda kidogo, si ndio? Wewe uliwindaga nini? Au wewe mzee wa Dar es Salaam? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa yule mzee anatembea katikati ya msitu na wanyama wakali, na wale wanyama inakuwa ni kampani yake, anatembea. Wale wazee, kuna neema. Haleluya. Kuna neema alikuwa anatembea nayo, anatembea mnyama akimuona, unaona huyu ni simba mwenzangu au? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wanaamua wasindikize, Wanaona kwanza wanyama wenyewe wanaona sasa hapa mbona kama tukiwa na huyu tutakuwa salama, wanaamua. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu ambao waliweza kutembea na Mungu na kutafuta uso wa Mungu, wakaikamata neema fulani, wingu wakatembea nao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikuulize leo, wewe unataka vazi la Moses Kulola, la kutembea na wanyama. Wewe wanyama utaenda wapi? Unaenda kuhubiri. Wewe unaenda Serengeti, unaenda Ngorongoro. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unataka mafuta ya Moses Kulola ya kutembea na simba, unaona unaenda kutembea na simba yupi? Wapi? Sangapi? Haleluya. Sasa majira na nyakati zinabadilika. Sawa? Kwa hiyo kuna mafuta tunayahitaji sisi na nyakati zetu. Simba na nyoka wa wakati wetu sisi ni maroho. Bwana Yesu asifiwe. Ni unapoingia, unaposhika TikTok. Haleluya. Simba wa nyakati zetu ni TikTok. Ukiscroll tu unakutana na mtu. Si tunakutana navyo? Au hatukutani navyo vijana? Kwa sababu hii ni kampeni maalum kwa vijana. Haleluya vijana, isipokuwa Pastor Gideon yeye. Haleluya. Ila vijana, hii ni kampeni mahususi kwa ajili yetu. Kwa hiyo hao ndio nyoka. Vazi linalohitajika kwetu ni vazi ambalo ukiscroll TikTok ukakutana nayo unasema shindwa, una uninstall. Sasa hayo mafuta ya kuuninstall TikTok hayaji hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utatoa. Wewe utatoa Facebook, utafuta TikTok. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ule ujasiri, ile nguvu, ile courage ya kufanya hayo maamuzi ndio mafuta tunahitaji kizazi cha leo. Bwana Yesu asifiwe. Wazee walifanya sehemu yao na kwa nyakati zao, na wakaupata uwezesho wa kuyatenda kwa nyakati. Na sisi tuna nyakati zetu na majira yetu ambayo inabidi tulipe gharama tupate kuvalishwa hayo mafuta ya kutembea na kudili na changamoto za kizazi chetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kwa sababu hiyo majira tulionayo kwa nyakati za sasa ni majira mengine tofauti na miaka ya 90. Haleluya. Kwa haya majira ni majira ambayo nimeshawaambia, unapeleka injili kwa mtu aliyeokoka mara 4 na akabatizwa mara 3. Huyo mtu unaenda kumwambia okoka ubatizo, unaenda kukoti Biblia, unasema amini na kubatizwa ataokoka. Unakwambia asiamini atahukumiwa, anakwambia mimi mbona naamini Yesu? Si issue ni kuamini. Na nikubatizwa, nimekwisha batizwa, nimeshatimiza yote. Nini shida? Niache ninywe. Utamwambia nini? Bwana Yesu asifiwe. Unamwambia usinywe, anakwambia Biblia imesema usinywe maji tu, kunywa mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako na magonjwa kupatia mara kwa mara. Haleluya. Utamwambia nini ya kwamba usilewe? Utamwambia nini? Biblia anaijua. Bwana Yesu asifiwe. Utamwambia nini? Kwa hiyo kuna neema, sawa? Kuna neema inahitajika. Unajua Kunakuwa sahihi. Unaweza ukatoa message, unaweza ukahubiria mtu neno sahihi na message sahihi, sawa? Lakini kuna nguvu ya ubadilisho, sawa? Unaweza ukawa na ujumbe sahihi lakini usiwe na nguvu ya kubadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Hicho nimekwisha kizungumzia, nimewapa na mfano mzuri, sawa? Sasa tunahitaji nini ili tupate mafuta yetu, ili tupate vazi letu la kulivaa? Tunahitaji nini? Tunahitaji nini? Hiyo tutaendelea nayo kesho. Mungu akubariki sana. Samahani, kile nilichokuwa nacho wiki nzima, Bwana Yesu asifiwe. Kile nimepokea taarifa nikiandaa, mimi nimeandaa, unajua, Nimeomba kako, nimeomba, nimetafuta hii message, nimeomba, Sema nimeomba. Nikamuuliza nani, nitoe message gani, nihubiri nini? Sasa nahubiri nini? Nimeandaa vizuri, Nimeandaa vizuri na vifungu nimekuja navyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa leo nilichokisema sicho nilichokiandaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilichokihubiri sicho nilichojiandaa nacho. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa hiyo nataka kusema kitu kimoja. Kwa bado muda tunao. Kwa hiyo usiseme ana tulia, muda bado ni saa 11 dakika, bado tuna dakika kama 17. Maana nimeambiwa saa 12 kamili. Kwa hiyo nitaacha dakika 10 za kupraise na kuworship, tutafunga, si ndio? Amen. Nataka nitoe ushuhuda mmoja. Kwa nini? Kwa sababu ni wachache. Na ukiona mtu ametoa muda wake amekuja hapa, maana yake ana dhamira ya kweli ya kumtafuta Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka kutoa ushuhuda mmoja. Sasa sio katika hali ya kujikweza, sawa? Kwa sababu ninajua ya kwamba sio kwa uweza, Sio kwa sababu nimesoma eti najua jua kwa Kiingereza kuibia basi, Sio kwa sababu hiyo, sawa? Ila najua kuna nguvu iko, najua, Najua kuna nguvu iko yenye kuleta uwezesho. Ukisikia mtu anasema Roho ameniambia, nimesikia Roho akisema, hiyo kitu kama hujawahi kusikia, basi muombe Mungu akupatie, ila usiseme haipo. Bwana Yesu asifiwe. Binafsi, sawa? Mara nyingi nikisimamaga kufundisha katika Jumapili zote ambazo ni Sunday school, sawa? Ninapokujaga kufundisha, mimi katika 80% siandagi masomo. Hiyo ni taarifa ya kusikitisha. Naomba msaidie kusikitika. Au kusikitika unakunja hivi kidogo. Unaona? Sasa mbona mnatabasamu? Hayo ni masikitiko. Haleluya. Mimi sijiandaa. Ukweli kabisa, mara nyingi sana nimekuwa ninajiandaa. Lakini wakati niko njiani nakuja, nakuwa naanza kupewa masomo mengine, mengine, mengine. Kuna wakati nishawahi kufika mara kadhaa, lakini sio mara nyingi hizo. Nilishaka kufika mpaka hapa, sijui nifundishe, mpaka nashika hivi kusimama, sijui nifundishe nini. Bwana Yesu asifiwe. Ila cha ajabu ninachokishuhudia ni hichi. Ninapofundishaga somo ambalo sijaliandaa, ndio huwaga natoa somo bora zaidi kuliko ambalo nimeliandaa. Makofi kwa Roho. Huo ni ushuhuda wangu wa kwanza katika kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninapojiandaa vizuri, nikajiandaa kweli kweli, wiki nzima nikakariri vifungu, nikija hapa nasema Mathayo 7 mstari wa 5, unasema krrr, na Ufunuo 7, nikataja vifungu kama 8 hivi, mkasema ai, mtumishi amemaliza Biblia. Siku hiyo waga ujumbe wangu ndani mimi mwenyewe waga sifikagi kwenye vile viwango yani ambavyo nakuwa na nifike ndani, nakuwa mbona mkavu, yani hata kile ninacho communicate, sawa, ndani kinakuwa hakuna conviction, hakuna umeelewa? Amen. Lakini ninapokujaga nikafundisha kile ambacho sijakiandaa, ndio huwaga hata mimi mwenyewe najikuta nimejifunza, kwa sababu kuna vitu ambavyo najikutaga nazungumza ambavyo mimi mwenyewe sikuwa nimevifikiria. Kwa hiyo nasema kumbe na kwa hiyo na mimi na note pale, nachukua viwili. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mara nyingi huwaga nikiomba mnanisikia nikisema hivi, Bwana, Kile ulichokiandaa, kama ni mimi kwanza na kinijalie, sawa? Kwa sababu najua kuna ujumbe pamoja kwamba nazungumza, kuna ujumbe ambao Roho Mtakatifu anaweza akataka azungumze na mimi kwanza, unibadilishe mimi kwanza kabla ya mtu mmoja katikati yetu. Bwana akubariki sana katika jina la Yesu. Sasa tukaribishe na wengine. Kesho basi njoo na mtu mmoja na Bwana akubariki. Amen. Karibu Praise and Worship.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi Mungu akubariki sana. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki kwa neno nzuri. Lakini kabla ya yote tutamaliza, tukimaliza tutaabudu kidogo, alafu baada ya hapo ndio tutafunga na vitu vingine kama hivyo. Lakini nadhani nimkaribishe kwanza mama sema neno kidogo, alafu baada ya hapo tutaendelea na mambo mengine. Basi mama, karibu sana. Nisikie makofi kwa ajili ya mama.
Haleluya! Amen. Kuna aliyepokea kama mimi? Imekuwa ni baraka sana. Mungu akubariki sana Pastor. I say kweli ni ngumu kushuhudia mtu aliyeokoka, aliyebatizwa, ana miaka mingi kwenye wokovu kukuzidi wewe. Usipoangalia wewe ndio anakushuhudia. Yaani wanafungua vifungu anakuangalia, asema hivi anajielewa kweli au mimi ndo nianze kumhubiria? Usipoangalia yeye ndo atakuhubiria. Amen. Kwa hiyo tunamhitaji Roho ili unapoenda kuzungumza naye, Roho ndo anayetufahamu vizuri. Kwa hiyo yeye ndio atakupa ni kitu gani useme naye. Atakushuhudia kwamba huyu mtu gusa mahali hapa utampata. Huyu mtu zungumza naye hivi utampata. Amen. Haleluya. Ubarikiwe sana Pastor, lakini pia Mungu awabariki wote mlioweza kufika. Karibisha wengine. Nadhani umeona huu ulikuwa ni utangulizi. Neno kamili bado. Yaani hapa alikuwa anasafisha njia, alikuwa anatuweka sawa, atuone kwanza tumekaa. Kwa hiyo kesho jitahidi kuwahi, lakini karibisha wengine ili tuweze kupokea wote kwa pamoja. Amen. Hatumuoni baba yetu Pastor Philipo, amepata tu dharura ya kihuduma. Kwa hiyo tuendelee kumwombea, pigie simu, msalimie, mwambie baba nimekumisi, sija kuona. Lakini yakijaribika kitu, tuko na majeshi ya Bwana mahali hapa, tuko na watumishi wa Bwana mahali hapa, na Bwana anawatumia kwa viwango vya juu na anaendelea kuinua utumishi wao. Amen. Kwa hiyo tukae vizuri, tuendelee kupokea. Tutakuwa na Pastor Sarivius leo, kesho na kesho kutwa. Haleluya. Amen. Basi kwa wakati huu naomba tusimame tutoe sadaka kabisa, zeni tutamwachia pastor aendelee. Amen. Kamata sadaka yako tupate kuomba. Basi nyosha sadaka yako mbele za Bwana. Baba, tunakutukuza, tunakuinua, umetukuka e Bwana. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya kwanza ya semina hii. Na tazama Bwana, hatujaja mikono mitupu hemani mwako. Tumenyosha mikono yetu e Bwana ili tuweze kukutolea. Tunaomba Mungu katubariki sawasawa na neno lako. Bariki Bwana kila mmoja atakayenyosha mkono wake kukutolea kwa mamlaka ya jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibuni.
Basi unaweza ukatoa sadaka. Baada ya hapo tutarudi hapo.
Wana praise, nawaomba kidogo, nawaomba kidogo, bado tuna muda, bado tuna muda. Bado tuna muda. Nataka tufanye kitu kimoja. Kuna mambo ambayo tumeelekezwa hapa juu ya nyakati. Sio kwamba tunafanya maombi, ila tunamshukuru Mungu, si ndio? Tunamshukuru Mungu. Hatuwezi kutoka tu hivi hivi. Tumshukuru Mungu katika ile ambayo tumejifunza juu ya kizazi, kwa sababu pia nyakati zilizoongelewa ni juu ya kizazi. Mimi mwenyewe hapa niko najifikiriaga mambo mengi. Kuna muda akili yangu inastaki. Nikiangalia nyakati hizi na nyakati za zamani ni vitu ambavyo vinanichanganya sana akili. Kuna wakati natamani nifanye dunia ninavyotaka mimi au vile Mungu, lakini baadaye nakuja naangalia pastor, najua kumbe Biblia inasema kila kitu kina nyakati na majira. Kwa hiyo vyote ambavyo viko wakati huu ndivyo vya majira haya na nyakati hizi. Tumepaswa kuwepo wakati huu na ni lazima tupambane na huu wakati. Ili tuweze kupambana na huu wakati lazima tuwe na hiyo nguvu ya kuweza kupambana na wakati huu. Ndio hiyo neema iliyoongelewa. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo hiyo neema hatuwezi kufanikiwa, kwa sababu ni ulimwengu uliochafuka, ni ulimwengu ambao unaelekea mwishoni. Biblia inasema ni nyakati za mwisho. Kwa maovu yataongezeka, maasi ni mengi. Ili kupambana nayo, kuna siku nilisema ili uweze kupambana na nguvu fulani lazima uwe na nguvu fulani na uzidi hiyo nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Basi hii tutaabudu dakika kidogo sana, alafu utaingia kwenye maombi, utamwambia Mungu akugaie neema, pia utamshukuru Mungu, alafu baada ya hapo tutakuwa tumefunga. Weka tu mikono yako juu. Ni nani kama wewe Bwana? Abudu katika roho na kweli kupitia ujumbe uliopata. Kama wewe Bwana. Ni nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Ni nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Takatifu nyakati zote, nani
Nani kama wewe?
mwenye uweza kama wako? Nani
Nani kama wewe?
atupendaye kama wewe? Nani
Nani kama wewe?
atujue kama wewe? Nani?
Nani kama wewe?
Ni nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Ni nani kama wewe Bwana?
Nani kama
Ninasema hakuna.
Kuna mwingine kama wewe Bwana,
Shout mbele za Bwana. Shout mbele za Bwana. Sema hakuna.
kuna mwingine kama wewe Bwana,
Nasema hakuna.
kuna mwingine kama wewe Bwana,
Riaka shori kama siapa. Hakuna
kuna mwingine kama wewe Bwana,
mwenye nguvu, hakuna.
kuna mwingine kama wewe Bwana,
Rebasia. Bwana hakuna.
kuna mwingine kama
Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya wema wako, kwa ajili ya somo zuri. Tumejifunza Bwana juu ya nyakati. Tumejifunza Bwana kutembea na neema ya wakati. Nasi Bwana tunakushukuru tukisema asante. Maana Bwana ujumbe huu umekuwa ni nguvu ya badiliko, umekuwa ni nguvu ya utayari katika kuelekea katika mapana ya mafundisho ya semina hii mtakatifu wa amani. Ninaamini katika nyakati kumebebwa matumaini, katika nyakati kumebebwa hatima ya wanadamu, katika nyakati ndipo kwenye ile funguo ya lango la mbingu na lango la kuzimu. Ni nyakati ndio inayoamua jinsi gani tutaishi, ni nyakati ndio inayoamua nini tutakipata baada ya kazi ngumu tuliyokuwa nayo duniani. Ni nyakati Bwana, nasi tunajua Bwana, tunajua neema uliyotupa katika majira na nyakati hizi tulizo nazo, katika wakati huu wa mwisho, katika dunia ya mitandao, katika dunia ya uovu, katika dunia ya vizazi vilivyoharibiwa na nguvu ya Ibilisi. Lakini Bwana ukasema bado liko tumaini. Oh, kwa sababu katika nyakati bado wako watu ambao wewe Bwana umejisazia, ukasema miongoni mwa wale watu wabaya wako watakatifu wako. Unaniambia katika Biblia watakatifu wako walioko duniani ndio unaopendezwa nao. Orikaramosha ya marikata oripayakase ori Bwana, tazama neno la faraja, tazama neno la kuinuka. Kumbe wako watakatifu duniani ambao Bwana unapendezwa nao. Hao watakatifu ni sisi, nasi tunaamini mwaminifu, maana Bwana umesema aombapo ombe kwa imani, maana asiye na imani ni mfano wa mawimbi yapeperushwayo na upepo. Nasi Bwana tuna imani kwa sababu mioyo yetu haituhukumu, kama ulivyosema kwenye Biblia, mioyo yenu isipowahukumu, katika kile kitabu cha Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 3 rimashakatarabo, ukasema kwamba mioyo yetu isipotuhukumu, tuna amani, tuna ujasiri mwingi mbele ya Mungu wetu. Nasi Bwana tunakushukuru kwa sababu mioyo yetu haituhukumu. Tunaamini kwamba sisi ni mawakili wa siri zako, tunaamini kwamba sisi ni watoto wa ufalme, uzao, ukuhani wa kifalme, kama unavyosema katika kitabu cha Petro. Sisi tunaamini kabisa Bwana umetuchagua katika nyakati hizi na majira haya. Bwana ukatugaie nguvu, ukatujaze nguvu, hata pale tutakapotamka neno, neno letu likawe na nguvu, neno letu likawe kama sauti iliyomuita Samueli, likawe kama sauti iliyomuita Gideoni, likawe kama sauti iliyomuita Yeremia, likawe kama sauti iliyomuita Yona. Hiyo neno letu tutakaolitoa kupeleka kwa watu wengine, matendo yetu tutakayoonyesha kwa watu wengine, ikawe ni shuhuda tosha, ikawe ni nguvu tosha, ikawe ni nguvu tosha, ikawe ni nguvu tosha. Bwana, tunajua peke yetu hatuwezi. Unasema umetutuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu katika kizazi hichi, lakini Bwana tunayo imani, kondoo walio hai, kondoo waliofunikwa na damu ya Yesu, wao watapita hata katika miiba, hata katika maji, hata katika moto, wala hawataangamia, kwa sababu tunawe Baba, kwa sababu tunawe Baba, tuna imani na wewe, tunakujua Bwana wa majeshi, tunakujua Mungu unayetupigania, tunajua Mungu unayepigania madhabahu. Bwana, tunamweka mikononi mwako hata masi wako huko alipo Bwana wa majeshi, ukasimame naye, ukamfunika kwa damu yako samani. Adui yoyote ambaye anataka kuinua neno juu ya masi wako, Bwana, ukasema utamtenda vipi masi wa Bwana atakayesimama kinyume naye? Iko mkono wa nguvu, uko mkono wenye nguvu utakaoinuka na kumfunika kama vile ambavyo Bwana unaifunika madhabahu na utakavyofunika watumishi wako mahali hapa. Maana Bwana, ninalojua mahali hapa hakuna washirika, bali mahali hapa wako watumishi wako, wako watu waliojikana, wako wanafunzi waliokubali kufundishwa, waliokubali kunyenyekea ili kuipata neema yako. Mfalme wa amani, funika wote, ukatufunike kwa damu ya Yesu ndani ya Ukawalinde watoto wako kama vile Bwana ambavyo madhabahu iko na neema. Kwa neema na madhabahu ya madhabahu na nguvu ya madhabahu tunatamka baraka kwa watoto wako. Ninatamka nguvu, ninatamka hata uponyaji kupitia neema ya madhabahu. Yeyote ambaye yuko na changamoto yoyote, e Bwana majeshi, ukakutane naye, ukaseme naye, uponyaji wako ukaingie ndani ya kila moja moja, ukaponye wale waliokata tamaa. E Bwana, ukawagange moyo wale waliopanga kurudi nyuma. E Bwana majeshi, simama nao katika jina la Yesu Kristo Bwana wa Nazareti. Tumeomba na wote tuseme amen. Nisikie makofi na vigelegele kwa Bwana. Nisikie makofi tena na shangwe kwa Bwana wa majeshi.
Basi Mungu akubariki sana ndani ya siku ya leo. Mungu amefurahi kukuona katika madhabahu yake. Mimi nimefurahi, nina imani una furaha kufika katika madhabahu. Hichi kitu ambacho umekiona leo nikuhakikishie kesho kinazidi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu tu mtumishi wa Mungu atuhakikishie kubali kuongozwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Ninamjua Roho Mtakatifu. Kwa ya leo uliyoyapata, tegemea kesho ni makubwa. Kila sehemu utabarikiwa na kuna sehemu utafika utabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki. Shalom, shalom. Sifa. Unaweza ukamsalimia jirani yako. Jamani, sisi ni watumishi wa Mungu. Sisi ni wanafunzi wa Mungu. Wanafunzi wa Mungu. Ndio maana wanafunzi wa Mungu. Salimia.